Kuna muda mwingine usitoe taarifa unapokwenda, bali uwape taarifa baada ya kufika. Heshima iende kwa yule ambaye amesababisha ukaona jua, na baraka ziende kwa wale waliokusaidia na kukukumbuka nyakati zote, na Mungu awazidishie neema kwa wale wanaona wewe ni wa tofauti na unaweza kuwa. Kijana Bakari ni nani na kwa nini ni wa kipekee?
Kwa majina naitwa Paulo Singo, ni mwanafunzi wa BATIF mwaka wa tatu. Mimi kama mimi ninavyomjua Becca almaarufu Becca Boy ni kijana fulani hivi mstaarabu ambaye hapendi kinyongo, anashirikiana na wenzie vizuri. Ni mtu ambaye halalamiki, hajawahi kulalamikiwa na mtu yeyote kwamba Becca sijui ni nini. Ni mtu fulani hivi ambaye yuko peace na kila mtu. Hayo ndio ninayojua kuhusu Becca.
Naitwa Bakari Kassim Mbuji, nimezaliwa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2001, hadi sasa hivi nina miaka 24. Bakari naweza nikajiita ni mtu wa kipekee kwa sababu safari ya maisha yangu aisee, na vikwazo ambavyo nimevipitia ni yani vikwazo ni vingi sana ambavyo nimepitia katika maisha. Yaani naweza kusema kuwa ni wa kipekee kwa sababu safari ya maisha yangu niliyopitia na vikwazo ambavyo nimevishinda, naweza kusema yes, ni wa kipekee. Lakini mara nyingi hali hiyo inatokea pale ambapo mimi naonaga mtu labda nimefanya, kuna kazi labda nimefanya, nimempa karatasi akawa anachana, obviously kuna kitu aina kinanikumbusha kichwani na kinaniumiza sana. Kwa mfano juzi nilienda benki hapo kabisa, nikaambiwa andika barua. Nilikuwa nafuatilia mambo ya fixed account yale, kwa sababu muda hujafika na mimi nilikuwa nataka nitoe hela na shida zangu. Basi wakaniambia andika barua ya meneja ifike kwa meneja na zungumza barua hiyo. Basi sawa, kaandika barua. Nilipoandika barua ile nikawapelekea, walivyochukua barua akaichana. Akaniambia barua hii umekosea kosea kidogo, wanakupa karatasi nyingine kaandike barua tena upya vizuri. Obviously vile kipindi anachana, huwezi kuamini chozi kabisa limenitoka. Limenitoka kabisa, yani chozi. Hadi akaniuliza vipi, unaona una chozi linakutoka? Nikamwambia siku nyingine msichane tu karatasi mkiwa mbele yangu au ikiwa mhudumu wote, sijaribu kuchana karatasi mbele yake, pengine mtu anaweza kadhani ni dharau, lakini kwa mimi obviously sio kwamba nachukia kwa ubaya, lakini ni kitu ambacho kimeniumiza sana. Akaniambia basi hebu tuambie shida ni nini? Nikamwambia kwa hapa siwezi nikamwambia, subiri bwana niandikie barua pale, kishamaliza nitakuja kuambia shida ni nini. Nikamwambia sawa. Pale pale kaandika barua kila kitu tena nikawapelekea. Nikawapelekea pale wakachukua. Walipochukua pale kusoma, akaambia okay, iko sawa. Chukua. Akaniambia samahani, usiondoke tu, tuambie nini shida, yani kimekukuta hadi nimechana ile karatasi lakini wewe unalia, nini shida? Nikamwambia ni kwamba tu inanikumbusha vitu ambavyo viko nyuma, ambavyo yani vitu ambavyo vya nyuma vinanikumbusha mimi, ambavyo nikifikiria hadi leo hii naumia. Wakaniambia ni vitu gani hivi? Nikamwambia hayo ni mambo tu ya kimaisha ambayo nimepitia tu nyuma. Naomba tuambie. Wakazania kweli niwaambie. Ya.
Nikaambia tu kidogo kwamba mimi enzi nilivyokuwa mtoto kwenye miaka 6 6 hapo.
Mimi kuna kipindi niliachika, na kipindi nilivyoachika na aliponiacha mume wangu, mwanangu Bakari alikuwa ana mwaka mmoja na nusu, bado hajanania, bado anatambaa. Nilivyorudi huku kwetu kijijini, kipindi hicho nimeshaachika, sina nini wala nini. Kuna ndugu yangu mmoja, mdogo wangu, akanambia, dada, wewe sasa hivi umeshaachika tena una watoto, kwa hiyo itakuwaje? Mwenyewe nimeachika hata 100, nimekuja hivi hivi hata 100 sina. Akanambia kuna sehemu fulani ukauze uze mgahawa. Kaambia sawa, mimi naweza kwenda, lakini mimi sio mwenyeji wa huku. Kwa hiyo sasa hivi ni mgeni, japo ni kwetu, lakini sasa ni mgeni, nilikuwa siishi huku, kwa hiyo ni mgeni. Akasema basi ngoja nikakuangalizie, nikakuulizie pale sehemu ukauze naye mgahawa, kusudi uhudumie hawa watoto. Mtoto wenyewe bado mdogo, mpaka sasa hivi bado ananyonya nao kama hivyo. Akaenda kuniulizia sehemu, nikaipata hapo kitongoji kimoja kinaitwa kwa Msingwa. Mimi nikaanza kuuzauza pale. Kuna mtu akaniambia bwana, jenga kibanda chako. Kajenga, nikatafuta mtu pale akanijengea kibanda, nikaanza kuuza sasa biashara. Kwa hiyo nimeuzauza mwenyewe migahawa, nasomesha watoto wangu, wengine nao hivyo hivyo wanakuwa. Mwenye kipindi hicho Bakari naye akawa kashakuwa mkubwa mkubwa, nataka nimuingize shule darasa la kwanza. Ikaile nyumba yangu ikaza, nikakuta mimi nyumba yangu imeungua. Kwanza nilikuwa nataka nitoke hivi niende kwetu, maana nilikuwa silali pale. Nikashangaa pale nje kuna mtu kapiga kama panga hivi kwa haraka. Hivi panga limetokea wapi? Mimi na mimi nikaona naogopa, sina mtoto hapo, watoto wote wako kwa mama, mimi mwenyewe niko peke yangu, sina mume. Kama saa 3 hivi. Nikaona mwenyewe nikapitia kwenye uchochoro chochoro kwenye nani, nikapita hapo kwenye vichaka vichaka. Hivi nimetembea tembea kidogo, naona kule nyuma kuna waka moto. Watu wanapiga kelele. Huku kuna kunapigwa kelele kwa nini? Nikaamua Mwenyezi Mungu akaja nikasema nifikirie, akasema mbona kule wanapiga kelele sana, afu moto nao umewaka kwa nguvu. Kwa hiyo nifanye nini nirudi? Kurudi nakuta nyumba yangu imeshaungua. Vitu vyote vimeungua, milango ilikuwa kuna mkaa kama gunia 5, kuna kuna shughuli gunia zake 5 hivyo mwenyewe nilikuwa nimeweka hapo, zote zikaungua. Kuna mtoto wangu alikuwa anauza uza bisikuti zake, juisi, nini nini, vyote hela, mando, ngano. Sasa ngano mfuko ilikuwa mifuko 3, nani mchele kiroba, kipindi hicho ule mdundiko ule, si mdundiko ule nani kindoo cha mafuta ilikuwa dumu, beseni mwenyewe nimepata unga wangu, nikirudi hapo nikate maandazi, nimebandika maharage, nakuta vyote vimetupwa nje, vyote vimeungua. Nakuta watu wanachelewesha majani, wakahangaika nazima, lakini wameshindwa. Mwaka 2004 hivyo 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 nyumba yangu ikawa imeungua yote, kila kitu. Nikawa sasa mimi sina pa kuanzia wala nini. Ndo wanakijiji wenyewe wakajitolea tolea hapo, akanijengea kibanda kidogo, akasema sasa hapo anza kufanya nini, kuuzauza nani hoteli, mtoto wako afanyeje akue kama Bakari. Akaanza sasa mwanangu namkamuingiza darasa la kwanza. Ninasomesha somesha hivyo hivyo na uzauza hivyo hivyo mpaka akafikisha darasa la 7.
Kwa ni kumbukumbu ambayo hadi leo hii ambayo inanisumbua sana. Ndio mara nyingi mtu akichana risasi mbele yangu huwa najisikia vibaya. Na kitu ambacho katika mimi kumbukumbu zangu ambazo hadi leo hii sipendagi kuweka vitu sana moyoni. Yaani hata mtu akiniuzi basi naweza nikamsamehe pasipo kuja kuniambia samahani. Yaani mimi namsamehe tu juu kwa juu. Kumbukumbu ambayo nikizifikiria zinanikumbusha majonzi, hazinikumbushi furaha. Ila kuna kumbukumbu nyingine nikizifikiria basi ni furaha kwangu. Na Napenda sana kuwa na wenzangu kufurahi pamoja. Na pia napenda mtu kuna specific hivi kwamba kama hataki na kitu chake basi aniambie, kuliko kuwa na kuzungusha zungusha. Mimi ambacho sipendi, kitu kingine ambacho sipendi dharau, kwa sababu na mimi pia sipendi kumdharau mtu mwenzangu. Ya, kitu ambacho mimi napenda pia kufurahi na watu, kuwa pamoja na watu. Ya, kila siku najuana na watu tofauti tofauti. Kuna wengine mtu akuona leo aweza akakuamini leo, japo ni changamoto nyingi ambao tunakumbana nao katika kazi zetu hizi za mambo ya kisanaa. Na obviously mimi napenda kuwa director, ninapenda kuwa acha tu kuwa director, napenda kuwa creator, ni mbunifu wa vitu tofauti tofauti tofauti, ila katika mambo ya kisanaa, lakini yani mbunifu, umetengeneza hiki, umegundua hiki. Ya, napenda kuwa hivyo. Ya, katika changamoto ambazo nakutana nazo ni nyingi, ila katika mojawapo changamoto kubwa sana I say ni shinikizo la jamii.
Pendekezo yangu ni kile ulichokihitaji mwenyewe. Kama umekihitaji, naomba ufanikishwe nacho mwenyewe uone faida yake nini. Lakini sana sana mimi nilikuwa napendelea usomee sayansi na sayansi ushekataa. Hilo nilipenda mwenyewe, basi nakuombea hilo hilo endelee nalo.
Mzee wangu alikuwa anapenda sana nisome sayansi, aliyakuwa yeye yupo katika kuamini kuwa yani anachokiamini yeye kinaweza kikaa hicho hicho. Kwa hiyo unaona hiyo ni changamoto kubwa ambayo naikuta mbali nazo, shinikizo la jamii kwamba yani alikuwa anapenda mimi nisome sayansi, na aliyakuwa mimi kila nikinani hivyo naona kabisa sipo kwenye upande huo.
Unaweza kujiona shujaa au mpiganaji pasipo kujua unapigana na nani. Je, ni jamii? Siku zote nyani hao ni kundule. Hivyo hata jamii katika maisha huwa inakutazama kwa utofauti na vile unavyojiona wewe.
Kwa majina naitwa Haruna Ali, ni mtu wa karibu na ndugu yangu Bakari. For my vision, kutokana na lifestyle ya ndugu yangu huyu, kwanza na appreciate, ana moyo wa kujitoa. Tunaamini kila kitu ukitaka kwenye mafanikio lazima usacrifice wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninachotaka kumappreciate, unajua criticize zipo nyingi sana ukiangalia na aina ya kazi anayofanya. Kama hivyo alishakwambia mzazi alisuspend mwanae nani akasomea udaktari, lakini yeye kwa sababu ana msimamo ndio maana ameweza kufika hapo. Kwa hiyo kitu kikubwa katika maisha, ili mradi uweze kufanikiwa, ni msimamo.
Mimi kwa wasiwasi wangu kwa wewe sina, kwa sababu
Ndio.
sijakuona vurugu za aina yoyote, kupigana pigana na wenzio. Sasa ndio maana siwezi nikawa na wasiwasi zaidi. Mtu mwenye wasiwasi yule kwamba akienda sehemu anaweza kaanzisha vurugu, matokeo yake akatokea mabaya.
Kwa majina naitwa Bahati Hamisi Mchongo, nasoma BAFAD mwaka wa 3, Chuo Kikuu cha Dodoma. Bakari kwa ninavyomfahamu mimi ni mwanafunzi ambaye huwa anajituma sana kwenye kazi za darasani, lakini pia ni mwanafunzi ambaye anapenda kujichanganya na wanafunzi wengine. Yaani sio mtu wa kumkuta amekaa mwenyewe mwenyewe, yaani ni mtu wa kujichanganya. Siwezi kumzungumzia sana kwa sababu sijakaa naye muda mrefu, na kila siku ninapomwona mimi namuonaga ni mtu tu ana furaha, sijawahi kumuona akiwa amekasirika. So sina ile kwamba namfahamu sana. Ninachofahamu mimi ni kwamba ni mtu ambaye anapenda kujichanganya na wanafunzi wenzake na ni mtu ambaye anapenda kutoa ushirikiano kwa wanafunzi wenzake. Ukimhitaji kama anao muda atakuwepo.
Ya, ujumbe wangu mimi ni kwamba licha tu changamoto ya binadamu tunaopitia, lakini tunaamini kuwa hakuna kitu kinachoshindikana katika maisha.
Na pia waamini kuwa hakuna maumivu yanayodumu katika maisha, lakini pia tuamini kuwa tunaweza. Ukiamua basi unaweza. Kwa mfano mimi from zero to hero.
Salia na Mwenyezi Mungu. Kumbuka, utatimiza ndoto ambayo ilikuwa inakunyimaga usingizi. Hivyo, katika maisha unaweza kujitolea kujitandaza chini kama daraja ili watu wapite, lakini watu wakalalamika, kwa nini hajanyooka vizuri? Kijana Bakari, ndiyo kwanza safari ya maisha inaanza.